Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninaomba lako sikio. UDA imeweza kusalimu amri, wamepiga magoti na kumupea hongera candidate wa DCP Sammy Kamau Waweru Ngotho. Hey, hey. Yaani kabla hata matokeo hayajaweza kuhesabiwa yaishe, tayari serikali imejua kwamba Ol Kalou imeenda. Ukiangalia hapa mtu mwenye anaitwa Dennis Itumbi, angalia hapo, amekuja na kuchapisha hivi: "Congratulations Ngotho, we fought well won, well fought well won. Hey, serve the Ol Kalou well. Good campaign Mchina Samuel Nyaga. We had a great race. We did what we could. We lost today. There is tomorrow. Tuonane in the next democratic process. Sina mengi ya kusema kwa sasa." Yani, na ukiona hapo mpaka akaweza kumpea congratulation John Methu senator kwa kampeni nzuri ambayo aliweza kuongoza. Kumbuka kwamba John Methu is the Secretary General of DCP designate, na ameweza kumwambia sasa eti kwamba pewa confirmation. By the way, John Methu aliongoza kampeni nzuri. Yule mwanaume anapaswa kupewa maua. Oh yes, Mungu wangu. This is what I was praying for. Kama mnanijua hapa, I have been campaigning for the DCP candidate. Angalia, enda hata live yangu ya jana na juzi. I have been campaigning for the DCP candidate. Oh God, congratulations to us. Mwenye ameweza kuchapisha haya ni Itumbi, mtu wa mitandao. Wamejaribu kuiba, wamejaribu kurusha kitu ambacho kinaitwa goons hapa na pale, kuintimidate wananchi wa Ol Kalou, lakini hawajaweza kushinda. Maji iliwamwagikia wapi? Hata ukienda kwenye mtandao wangu wa Facebook, since Monday have been campaigning for the DCP candidate Sammy Kamau Douglas Waweru Ngotho. Hey, bana, wale mashabiki zangu, hata mimi sasa inahitaji muweze kunipea hata chai, kwa sababu I've been campaigning for this guy. Mwenye ameweza kuchapisha hizo ama taarifa hizo ni bwana Dennis Itumbi. Imagine mpaka sasa hivi bado kura hazijaisha kuhesabiwa. Vituo viko 144, lakini ukiangalia sasa hivi vituo ambavyo vimeweza kuhesabika ni 30, na kusema ukweli, Waweru Kamau Douglas Ngotho yuko na kura 6,000 na Nyaga Samuel Mchina yuko na kura 1,000. As per now, saa 1 kamili kipindi ambapo ninaunda kanda hii. Mwenye ameweza kuchapisha hizo taarifa mtazamaji wangu ni Dennis Itumbi, mtu mwenye anajua kila ambacho kinaendelea. This is a clear message from Ol Kalou to William Ruto that it is indeed one term whether he likes or not. Imagine.
Nobody can say no. Nobody can say no. Ol Kalou si Mbeere North. Ol Kalou sio Mbeere. Ol Kalou sio Mbeere.
One mheshimiwa leo kidogo kidogo.
Mheshimiwa, salimia watu. Mheshimiwa, salimia watu. Ehe. Imekuwa namna gani? When Jesus says yes,
nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no. They will not believe. They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Zile pesa zote ambazo aliweza kurusha upande wa Ol Kalou.
Imagine yale maendeleo yote ambayo President Ruto alikuwa anamwaga upande wa Ol Kalou. Imagine zile pesa zote ambazo alikuwa anahonga wananchi upande wa Ol Kalou. We have won. Congratulations to us. Team opposition, we have won. Mahala popote ulipo, ebu jipee hongera. Hii inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua yuko serious kuweza kupeleka hii serikali ya William Ruto nyumbani. They have been intimidating Rigathi Gachagua. They have been saying that they are going to teach Rigathi Gachagua a lesson. But the Itungati 001 Rigathi Gachagua has now taught the government machinery a lesson. Unajua, wacha nikueleze hivi. Iwapo serikali ingeshinda huu uchaguzi wa Ol Kalou, trust me, ingetukalia vigumu sisi opposition kuendelea na kampeni za one term. Lakini sasa hivi venye William Ruto ameshindwa upande wa Ol Kalou na Kamau Waweru Ngoto Samuel ameshinda. Hey. Wacha nikwambie hivi, momentum ya one term sasa itashika kasi. Kwa wale mashabiki wa abroad kutoka nchi mbalimbali ambao mlichangia vijiseti vyenu, pesa zenu, mkahakikisha kwamba Kamau Waweru Ngoto anapata kampeni mzuri, anapata sound system nzuri. Hongera kwenu kwa sababu kazi ambayo mliweza kuifanya hakika sio ya mchezo, ni kazi kubwa. Hii inamaanisha nini, mtazamaji wangu? If William Ruto is not going to work, Sugoi is the destination. Na hii inaonyesha kwamba Mount Kenya hawawezi wakanunuliwa. Imagine William Ruto akapeleka pesa, akaanza maendeleo ya kuunda barabara, akaanza maendeleo ya kuunda sijui stadium, too late. Akaanza kupima mama vitenge, akaanza kununulia mama viatu, too late. The Mount Kenya Ol Kalou has shown us that you cannot buy a Kikuyu, but you can rent a Kikuyu. What do I mean that you can rent a Kikuyu? Walikuwa wanachukua Wakikuyu, wanawapeleka kwenye mikutano ya UDA, wanawapea 1,000 1,000, wanawaambia kwamba piga nduru, sema two term. Wakitoka pale wanachoma zile nini? Wanachoma zile attires za UDA. Kumbe you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. This one clearly shows that Kenyans can fight beyond the state machinery. Imagine ile state machinery yote ambayo serikali ilikuwa imeweka upande wa Ol Kalou. Pesa sijui akina mama wanapelekewa pesa kwa vikundi, sijui nini sijui nini, yote the Ol Kalou people wamekataa. What are the reasons? Number one, it is because William Ruto impeached and embarrassed Rigathi Gachagua. Sijui kama unanielewa. The impeachment of Rigathi Gachagua iliweza kuinfluence matokeo haya ya Ol Kalou. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Number two, harassment ambayo imekuwa ikifanyiwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Mikutano yao inakuwa raided na wagoons. Hiyo ndio ilifanya wananchi wakasema hapana, we cannot sell the Kikuyu community to William Ruto. Number three, mnaona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akishambuliwa kwenye mikutano yao. Hiyo mambo imeweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya. Number four, gharama ya maisha, bei za bidhaa ambazo zimekuwa zikipanda, kazi hamna kwa vijana. Hayo mambo yameweza kuchangia mpaka wananchi hawakupigia UDA kura. This one clearly shows that UDA was born in Kiambaa 2021 and it has been buried In Ol Kalou, the same Mount Kenya where it was born, have done a lot of work since morning. Ukiona mtazamaji wangu uweze kuniwekea majani niweze kukunywa badala ya kukunywa maji hapa kwa studio. In fact, I was preparing to come live. Unakumbuka hii yellow box ambayo mlininunulia? I was preparing, kamera iliundwa iko sawa. I was preparing to come live, nikaona kwanza wacha niunde hii video, mambo ya live yatakuwa baadaye. Congratulations to UD, DCP Conrad. Congratulations to DCP. We fought a well fight. Number two, now William Ruto is going to shift his focus from Mount Kenya to other places because he knows Mount Kenya are not going to give him votes. May God bless you.